Ni kuwa na sustainable development. Kama hivi ambavyo umekuwa ni mchezaji bora katika mechi ya pili unaniambia. Kwa hiyo natarajia kuendelea kukuona mchezaji bora. Unatakiwa sio tu mchezaji bora katika mashindano haya, mchezaji bora katika mashindano mengine yote ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, nikutakie kila laheri na kupongeza sana kwa kile ambacho mimi leo ndo mara ya kwanza nakuona hapa, lakini kwa kile ambacho nimekiona, una kipaji, una umri sahihi, ni kijana. Sasa huu ni wakati wako kutumia kipaji chako. Michezo ni ajira, michezo ni biashara, michezo ni uchumi, tofauti na zamani enzi zetu sisi. Kwa hiyo nakupongeza sana. Yeah.
Bwana Ally Mayai Tembele huyu kaja kuwakilisha kwenye usiku wa leo akiwa kama mgeni rasmi, anakupatia tuzo ya Man of the Match. Kukutana na Ally Mayai Tembele kwako inabadilisha nini kwenye fikra zako za career yako?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili, najiona nina kitu kwa sababu sisi vijana mara nyingi
Pokea hundi kwanza hiyo. Bwana mtazamaji, Yosam VC WWB Abubakar Hamis 100,000 kwa lugha ya nyumbani, shilingi 100,000 kamili umepata wewe. Hiyo ni hundi ambayo kesho ukienda pale kwenye ofisi za Ritaji unapata hela yako kamili ama mahitaji yanayofanana nayo. Furaha yako kukutana na Ally Mayai ni ipi?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili ni Ally Mayai ni ana historia kubwa katika soka letu la Tanzania. Kwangu mimi ni jambo la furaha sana. Sikutegemea kama ipo siku nitakutana naye kwenye hali kama hii. Hilo nashukuru sana Mwenyezi Mungu.
Bwana mtazamaji, Ally Mayai ameshika check ya man of the match ambayo iko sponsors by Ritaji Home Decor, lakini wana Ritaji Mall, lakini pia wana Ritaji Electronics. Lakini haya ni mashindano ya Barbarian Ramadhani Cup 2025 yakiwa yanatembea na kauli ya Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulikuwa unamalizia kuzungumza furaha yako ya kupewa tuzo na legend wa nchi.
Ni jambo kubwa, sio jambo dogo. Jambo kubwa. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni mtu mkubwa katika soka letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi kunipa tuzo yeye, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa sana kwangu mimi. Ndio.
Nini ambacho kinafuata kwenye mashindano yanaendelea sasa?
Mashindano yanaendelea, namuomba Mwenyezi Mungu anipe afya, nizidi kufanya vizuri, timu yangu izidi kufika, tutimize malengo ambayo tumejipangia. Hilo ndo nalomuomba Mwenyezi Mungu.
Namaliza kwa kiongozi, mwandaaji wa mashindano ni Barbarian Ramadhani Cup 2025. Kwa jumla mpaka sasa ndio unafika leo, lakini naamini taarifa za mashindano unazipata. Unaweza kumpa moyo au nguvu kwa kiwango gani ambaye
Barbarian Ramadhani Cup kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kina impact kubwa sana katika maendeleo. Yeye kwa kweli mdhamini, muasisi wa mashindano haya. Kwa mfano mimi bahati nzuri mashindano ya Ramadhani Cup tangia yanaanza mimi nimekuwa nikiattend. Kwa hiyo kwa kweli mtu kama Barbarian ambao ndio wadhamini wa mashindano haya kwa kweli ana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya soka. Hivi ninavyozungumzia watu waga wanaangalia output. Wanaangalia output. Impact is beyond output. Impact ya mashindano haya watu watakuja kuiona baada ya miaka 5, miaka 7. Hivi ninavyozungumza huyu mchezaji bora mashindano haya watu waliomuona leo, waliomuona na wanafikiri tunavyomuona sio kama tunamuona sisi tulioko hapa. Mashindano haya yanarushwa na Azam TV, wanaangalia watu mbalimbali. Hivi ninavyozungumza hapa kuna wachezaji ambao wanaweza wakapata nafasi, fursa nyingine kupitia mashindano haya. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunatakiwa tuwashukuru sana na kuwaunga mkono wadhamini hawa kama hawa Barbarian ambao mashindano haya kwa kweli yanahusisha vijana, na unajua vipaji, talent development ina thamani kubwa sana kuliko talent utilization. Unajua ligi kuu ni matumizi ya talent, lakini hizo talent zinatokea huku chini. Sasa huku chini ndio kuna thamani kuliko kule kwenye matumizi ya nani. Sasa huku ukiona hawa kama kina Barbarian wana invest, kwa kweli wanatakiwa kuungwa mkono na wanatakiwa kuthaminiwa kwa sababu mchango wao ni mkubwa. Vipaji vyote unavyoviona hapa, vipaji hivi bila kuwa na mechi kipaji huwa hakiwezi kukua. Kwa hiyo panapokuwa na mechi ndio kipaji kinakuwa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwashukuru sana kwa kile ambacho wanachangia kwa maendeleo ya vipaji kama hivi hapa ambavyo tunaviona. Of course ndio, sipo mimi niko katika majukumu mengine, lakini kwa ujumbe wa serikali siku zote serikali katika michezo ni moja kati ya kitu ambacho imekuwa ikisisitiza wawekezaji binafsi kuwekeza katika michezo, kwa sababu katika dunia sasa football ni biashara, tofauti na dunia ilivyokuwa ya zamani. Enzi zetu sisi ilikuwa ni soka la ridhaa. Kwa hiyo private sector kwa kweli inaungwa mkono na serikali, waga milango iko wazi kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwekeza katika michezo kwa maendeleo Ya michezo, lakini pia kwa mchango wa uchumi wa taifa.